Ende kwa ile slide na tamlipia flight ya next year trip yetu.
Hiyo slide mimi. Unajua place ni depend.
Hii hapa. Si depend ni 200 meters.
Simu yangu shadi behave Run for kakini and get up on and nafaa kushoot nikifanya makeup but nisha hadi sahau. Ah.
Songa huku nyuma.
Why are you fighting demon?
Yeah, mtu hata hawezi ona beach. Majini zimejaa huko bro. Zinakaa tu black.
Ariana, is that you?
Twende.
Umesema ni join Monday. Sasa oh.
Mm-mm. Kwa kijiko.
Mm.
Mkono. Lakini mkono wangu ni chafu.
By the way, umeshoot videos mob.
Na kuna soda huko.
How's your vacation?
Mi niko tu sawa.
Thank you. Mtu akajua hapa ni tumaji tuko. Uko na kula fine. Uko na piga fine. Guy! Leila, utanichukulia video hivi? Utanichukulia video hivi?
Wow. Okay.
Send help, send help. About me.
Naita hata hivi.
La mapenzi tu. Hata aesthetics haiwezi jua uko. Ndio hiyo. Ngoja, hii safari, ngoja, ngoja, ngoja. What she say? She's a diva. Hii ni video. Yeah. Because my life is precious, you know. These are the kind of things you should be doing.
Ni nini Nat? Umejiona? Ah, sasa msimalize maji juu hamjui kuswim.
Kulewa, lewa, mimi nataka kulewa. Anyway, tuko Chale Island. Yeah, courtesy of Yu Resort. Na hii Mercedes. Wachana na ile toxic anasemaga saina wazoza na S class.
X class, okay.
Hii sasa yetu ni Z class. We, let me tell you. Yeah, I'm the captain. This is my car.
Okay.
I'm gonna give you a tour in your fridge.
Very nice.
You know, very nice. Tumaji hapo. Karibu kwa viti hapa ni sitting room. Pale ni bedroom. Tutaka kulala kidogo kidogo. And then sitting room ndio hapo. Ona ndugu yangu msiniache. Kwani tutakula mapenzi. Yeah, tumekuja Chale Island by the way, guys. Tumekuja kuona my fellow sisters, mami. Inafunguaje? Oh. Ngoja. Oh. Hebu fungua hapa. Huyo amenidanganya, ni bebe wewe ndio umenileta hapa. Why? Why? Oh guys, yeah.
Imagine I didn't overreact.
Unasikia?
You see the kind of violence I go through?
Picha yenye nimekupiga uniambie, unionyeshe ni kuchagulie ni gani utaanza nayo.
See the kind of...
Hizo vitu umepost huko sijui hiyo picha ya kwanza ni ya nini?
Make sure ukiniachilia hapa umevanish.
Nani?
Sawa.
Ndakuingiza kichwa ndani ya maji.
Nakwambia make sure ukiniachilia hapa.
Ndakuingiza kichwa hapa ndani ya maji. Ndakuingiza kichwa ndani ya maji.
Oh, kwani sina nguvu?
Ndakuingiza kichwa ndani ya maji. Utaniwacha niende?
Eh, sawa, sawa.
Utaniwachilia niende?
Sawa.
Bet. Bet. Na utafanya kitu yoyote.
Z.
Umecross vidole za hizo ginger.
Z. Z. Najua mahali nitakupata. Na nimeambia Leila leo utajua mahali nitakupata.
Unanipatia?
Okay. Okay.
It's on, bitch!
Ni sawa.
It's on!
Taekwondo. Sawa Chini. Jackie Chan. What are them plants? What are them? This is how you water your plants.
Okay.
Ah. Unaona hii? Unaona hii kiumbwa?
Sasa unaweza lean back hapo. But pia usifanye fanye hivi. Straight, straight usipande. Unataka wapi? Yaani?
Sun-kissed shit.
Asante sana kutukaribisha Yu Resort.
Okay.
Session ya leo imekuwa poa, tumekuwa tukiona na wewe. What has Taekwondo done for you?
To me, Taekwondo is a way of life. Mi appreciate sana kulearn Taekwondo na kupata opportunity ya kujifunza Taekwondo. To me, I feel ina transform my body, ina transform my mind. Like I find balance in life. Like my mind, I control my mind, inani help pia ku rewire my body, to connect my body, inani help pia ku remove the toxins, and I'm able to remain still and grounded to me mwenyewe najifeel. I have a sense of self-control that I can decide what I want. I know I have these possibilities, I have these possibilities. To me ni fun also, inani make na mingle na so many people. Nikikuja kwa dojang, I meet my colleagues, na realize my strength, na realize my, yeah. Na nashukuru sana kwa kukuja kwenu na kutrain na sisi. Mbarikiwe sana. Thank you.
Thank you, Dino.
Thank you.
Asante sana kwa session ya leo.
Hello, hello team.
Ni nini wamefanya leo?
Leo tumefanya fitness and tumejifunza yong na kurusha mateke pia, japokuwa sio ngumu sana, ni rahisi ama sijui.
Unawapatia marks ngapi wa students wako wa leo?
Ma student wangu wenye nimeona wako haraka sana kushika. I think wakimaliza tu one week wangekuwa vizuri sana.
After one year, umeona importance ya Taekwondo ni nini?
Imenibadilisha venye nilikuwa mwanzo, sio kama venye niko sahii, cause nilianza sijui chochote hapa. Sasa nimejifunza mpaka sasa hivi venye naona kuna mabadiliko. Mwanzo alikuwa siwezi kurusha mateke, siwezi kurusha ngumi, siwezi yani kufanya chochote, yani niko tu. But nilipoingia pale imebadilisha hata mindset venye nilikuwa nafikiria yote nimechange, na tu mtu wa kufikiria tu maisha tu, kufikiria mbele, inani grow, yani inanifanya na change mpaka mind. Sasa nakuwa na mtu mwingine mwenye discipline, so inaweza kubadilisha mambo mengi sana. So ukifanya taekwondo, I mean sio tu unakuwa mtu wa ushari ama unakuwa mtu wa kupigana pigana ovyo ovyo, no. Hii ni self defense na ni self control pia. So unaweza kuwa na hasira na unajua hii vita, lakini sasa ukatumia hii self control, cause defense ni ya kupigana, pengine watu wamekuchokoza na niko wengi, ukatumia self defense, lakini kama ni mtu anakutafuta tu ushari, pengine ajue venye unakaa, unatumia tu self control kwamba unamuona, lakini sasa unamwepuka tu, unaona tu achana naye. So yani kuna kuchallenge vitu vingi sana, cause unajua wewe ni mtu mwingine, unapiga mazoezi, kuna vitu unafundishwa kwa klasi, unasema ukiapply kwa huyu mtu unaweza tu ni katafuta kesi zingine hapa. So iko poa hii taekwondo, ina change mind kila kitu na kufanya unakuwa na very discipline, unakuwa na body flex, Unaweza fanya chochote yani time yote.
Yeah.
Ukiambiwa let's go, let's go.
Let's go. How's the session?
Amazing. Where na feel mentally niko free, peaceful, na feel nime release a lot of negative energy. This is amazing. I wish hii inaweza kuwa tu everywhere, like in every hotel that you visit. This is very, very important for everybody who visits your hotel. Nasikia amazing, nataka tu kuoga nilale. Yo.
Oh, so sweet, so nice. I feel refreshed, calm, relaxed. Oh my God. Alexa, please pay Chun Li.
Imekuwa fine, nimeenjoy, at least nimelearn. The place is good. I have learned something. Eh?
Nionyeshe move moja umelearn. Kwisha.
Wagwan, courtesy of Yu Resort, kila mtu amebaiwa gift. So, kulingana na maisha yako, sawa? Wa kwanza victim, Miss Faye. Unaangalia, una react, unaniambia una feel aje.
Oh, you can add it jina yangu. That is so sweet.
Yeah. Wacha kushika mic yangu, angalia nyuma.
Oh, nini siwache nataka.
Angalia t-shirt yako nyuma.
Oh, okay, nyuma. Body with a body. I know that's right. I know that's right. Let me tell you, this is so pretty.
Kwa sawa?
This is so beautiful.
Tembea siku mzima na bado utamueditia ujue.
Ilikuwa na exposure. Kumbe
Next victim.
What's up?
Lau.
So unaongea nini na una mic? Kwanza nimespeliwa correct? Yes. Spelling ni right. What else? Bila ganji haiwezi. Haiwezi.
Haya, hii ni ya Monday.
Ah, sasa mimi ni Mandy.
Sasa ni Monday, asema ni Monday.
Ah. Oh, thanks. It's cute.
Nyuma imeandikwa
Yeah, gory sana. Yeah, facts. Yeah. Natalie alijitengezea shati, so wacha akam areact peke yake. Nat.
Kianza nianza. Unaona? Unajua yangu nasemaje?
Ndugu yangu.
Jipende. Wewe ndio unanipata.
Ende.
Next person, Brandy. It's Brandy. Okay. Hiyo ingekuwa good idea, but anyway. So you check mbele na nyuma then.
Hey, my phone. Ah, you got a t-shirt for trust issues. Oh my God. Oh, ndio maana ukataka tuone.
Yay. You're welcome.
How was the session?
Very fun. Intuitive, but informative and relaxing. Nasikia hadi niko like nasikia kulala. Like, because it's just that relaxing. Yeah.
Eh? Chini. Tupitie. Tupitie wapi? Hapo chini kabisa. Kwa hapa.